Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika aya tuliyosoma katika darsa iliyopita, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Ni kwamba hakuna mapenzi bila huruma, wala hakuna huruma kama hakuna mapenzi baina ya wanandoa. Lakini mapenzi hayo huwa hayaji hivi hivi, mapenzi yanatengenezwa. Nikupeni mfano. Tunafahamu kwamba wanawake ama wake ndio wamekuwa wenye kushughulika sana katika nyumba zetu, ima kupika, kufua na kadhalika. Ikitokea mara kadhaa mume amepata nafasi, amepata wasaa, akaandaa chakula yeye kama yeye, akaandaa chakula kama anajua kupika, akaandaa chakula yeye, halafu akamtengea mke, anamwambia mke wangu, njoo ule, nimekupikia chakula leo hii. Jambo hili unaliona kama ni jambo dogo, lakini ndio katika mambo ambayo yanatengeneza mahaba au mawadda ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiyafanya haya, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiyafanya haya, lakini kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya sana wameyafanya kwa muda, na baada tu ya kusikia watu wakisema kwamba da, umemwona fulani bwana, yule kishamalizwa bwana, kaisha kula limbwata, mke wake kammaliza, eti bwana anapika, anampikia mke wake. Subhanallah, kuna ajabu gani ya wewe kumpikia mke? Usipompenda mkeo umpende nani? Hivi vitu vinasemwa na watu ambao hawajayajua ni nini mapenzi kupitia mafundisho ya Qur'ani na maelekezo sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na dhana hizi na maneno haya ni maneno yaliyokuwa potofu kabisa, na baadhi ya watu wamekuwa wakiyasikiliza kisha wakaacha kuyafanya yale mazuri walikuwa wanayafanya, wakisaidiana na wake zao. Tahamaki ndoa zimelega na mapenzi yameporomoka, hatimaye wanaishi kwa kuzoeana.